Asubuhi ya leo, palikucha asubuhi, wakaja watu watatu. Walipokuja watu watatu wakagonga hapa mlango. Walipogonga mlango, mimi nikaa nawachungulia maana sikuwa na wasiwasi, nikajua ni ndugu zake. Wakagonga mlango kidogo, mwenyewe ndo akatoka akafungua. Walipotoka akawasalimia za asubuhi salama. Akatoka akaambia njoo, njoo kae hapo. Akamuuliza jana usiku ulikuwa na nani? Akaambia nilikuwa niko mwenyewe. Akauliza ulikuwa uko mwenyewe? Akasema ndio. Akaambia kuna kofia kwanza kwa walikuja na hiyo kofia nahisi kama walikuwa wameweka nyuma hivi. Kuna kofia yako ipi ilipotea? Akasema mimi sina kofia yangu ilipotea, mimi kofia yangu bwana ni hapa imevaa. Mara kidogo tu mwenyewe akasema kuna kofia yangu jana ilipotea usiku. Wakamuonyesha akamwambia kofia ni ya nani? Akasema ni ya kwangu. Haya, alisema kofia ni ya kwangu. Wakaambia kuna mahali ndizi imekatwa na ndio tumekuta kofia mahali ilipo. Akubisha. Akasema sawa, hiyo ndizi imekata yeye. Uko sehemu fulani, akaelekeza akamwambia iko sehemu fulani. Basi tena ukafanyaje? Ukatuonyeshe. Wakatoka na hiyo, wakatoka watu hao watatu. Basi mimi nikaa sina wasiwasi maana yake walikuwa ni watu watatu ni mandugu, kwa mimi nikaa sina hata wasiwasi. Nikatoka nikakaa kama, lakini roho yangu ikawa hainipi. Maana yake alivyosema tena watu wanakupeleka ndani, nikajua ni polisi wanampeleka. Basi nikakaa hapa nikasubiri. Nikasubiri kama dakika 20 hivi. Nikasema nitoke kule barabarani. Natoka naenda kule barabarani, kuna mama akatoka. Huyo mama alipotoka alikuwa anatoka huko chini, akasema, akanisemesha, akaniambia wewe umetoka mmoja huko barabarani nenda kule. Nikamwambia niende wapi? Akaniambia nenda kuna sehemu fulani. Nataka muangalie bwana wako amepigwa, ameumia sana. Basi mimi nikaa sina wasiwasi, nikasema kapigwa huyo sehemu kama ameumia sana, na hiyo sehemu itakuwa ni sehemu nenda labda tu wamemwadhibu, labda maumivu tu ni madogo. Basi nikakaa nimekaa hata dakika 10 hivi. Kidogo nimekaa hapo nasema ngoja si ninyanyuke niende, lakini roho nyingine inaniambia siendi. Kidogo nakaa sasa naona amekuja amebebwa kwenye olibaro. Na watu nadhani huko barabarani wamemuona. Walibeba kwenye olibaro, huyo mtu akaulizwa na mtu, wewe huyu mtu amelewa sasa asubuhi asubuhi kama amembeba na olibaro? Akasema hapana, hakulewa, tumemwadhibu. Kwa nini? Tumemwadhibu, aliiba ndizi. Aliiba ndizi lini? Jana usiku. Lakini tumemwadhibu, lakini tunataka tumwadhibu sababu ni mlevi sana. Tunataka tumwadhibu anafanyaje? Aache pombe. Basi mimi nakuja sasa huko nyumbani. Nimetoka nakuja na sukuma mlango ningeenda, nakuta mlango kwa wazi. Namwangalia kitandani simuoni. Kamwangalia hapo kwenye kochi simuoni. Nilikuwa sijapiga jicho jikoni. Kile kitandani nikaona kule kwenye foronya kuna damu. Nikasema niangalie hapo kwenye kiti jikoni, naangalia jikoni, nakuta kumwangalia jikoni. Yaani kwamba mtu ameshakufa saa nyingi bado hajafanyaje? Hajapona, maana alikuwa anatapatapa na kifo. Haya, nikatoka hapa nikasasa namwambia nani? Hizi piga nikipiga wange hata nitoke hapa, nikatoka nikaenda kule barabarani. Nikawaambia tu baadhi wanaonijua. Nikamwambia jamani njooni mnisaidie. Tunatoka na kuja, nikaja na huyo mtu nilomwambia njoo naye huko. Akaniambia hapana bwana, utakuwa nani huyu mtu atakuwa hajafa. Ni amefanyaje, amezimia. Nikamwambia hapana, huyu mtu ni amekufa, hakuzimia. Maana yake tunamuita aitiki, tunamtingisha atingishiki. Haya, nikakaa sasa hapo. Nikasema sasa nifanyaje? Nimekaa hapo maana yake nimechanganyikiwa, sijui la kufa. Nikimshika hivi namuona hapa kwenye kifua bado ni wa moto, lakini huku sehemu nyingine ameshapoa. Basi kidogo akaja balozi. Baba yake hapa akamwambia, anaye kumbe kule alishakuwa ameshaelezwa. Alipokuwa ameelezwa akaja hapa akasema sasa, nikamwambia sasa tunafanyaje? Maana hata huyu mtu hapa yuko tayari ameshakufa. Akaniambia sasa hapa cha kufanya nifanyaje? Niende polisi. Tuende polisi ili nini? Kama nikuja kuchukuliwa aje achukuliwe hapa. Ndio ilivyokuwa hivyo.
Okay, walimwadhibu kwa namna gani au kwa kutumia nini?
Kwa kweli sijajua, maana yake nimeona tu hapo kichwani ana alama mbili za kama panga. Maana hapa kabisa kumekatwa panga, kumebonyea na hapa hivi. Kwa hiyo mimi sijajua, maana yake kwenye kuadhibu nilikuwa mimi sipo.
Ni ndizi anadaiwa kuiba wapi?
Inasemekana amebakwa mtaani
Mwili uko ndani kwa muda gani tangu alipofariki?
tangia saa 6. Maana tule ambao ndio wameenda polisi. Maana balozi alipoulizwa hapa amesema wameenda polisi. Ndio tumekaa hapa tunasubiria, tumeomba kuanzia hiyo saa hiyo imesemekana kwamba kaenda polisi.
Ni mume wako?
Ndio, na mtoto naye mmoja.
Hao watu ambao wamekuja kumchukua ni watu gani? Ni ndugu wa namna gani ambao unawafahamu?
Mimi mmoja ndo namjua, lakini wengine mimi sio kama ni ndugu. Mmoja namjua anasemaga ni kaka yake, mtoto wa baba mkubwa.
Kwa kinachoendelea ni nini sasa?
Sasa ndio kinaendelea hapa, ndo walivyosema wanataka kuona kuja ili aje achukuliwe apelekwe polisi. Ili mwili upelekwe polisi, upelekwe mochwari. Sasa ndo tumekaa hapa tunasubiri.
Husna Ali. Sawa, huyu dada amefiwa, mimi dadangu. Sawa. Asubuhi leo kanipigia simu kwenye muda ulikuwa saa 3. Alivyonipigia simu akaniambia, kwanza mimi leo nampigia simu. Leo nikasema ngoja ninyamaze. Sitaki afanyaje? Sitaki nikumpigia mpaka yeye anipigie kwa sababu mimi nikaa naingia kama ile kizira fulani, maana si dadangu.
Sasa muda wa saa 3 akanipigia simu. Akaniambia, huyu shemeji yako hapa kaja kuchukuliwa. Nikamuuliza kachukuliwa na nani? Akaniambia kachukuliwa na ndugu zake. Mimi aliposema ndugu zake sikufuatilia. Sikujua tu ni ndugu. Basi mimi nikamwambia sikilize, itakavyokuwa utaniambia. Nikatoka kwenda nikamwambia yuko wapi? Akasema alikuwa amelala. Kwa hiyo wamekuja wakamgongea ndani, akafungua mlango. Alipofungua mlango anasema akamwambia kaa hapo chini. Tunakupeleka wapi? Tunakupeleka kukuadhibu. Basi alivyoongea vile akaacha, nikamwambia utaniambia itakavyokuwa. Hiyo ilikuwa ni muda wa saa 3 saa 4 unaona. Haya, saa 4 imefika, akanipigia simu. Maana mimi nilikuwa tuna issue zetu tu wenyewe, unaona. Akanipigia simu. Nikamwambia he, vipi huyu amerudi? Akaniambia mimi sijui wamemleta hapa, sijui amekufa, sijui nini. Si unajua ile kupaniki na nini? Mimi nikapaniki na nilikuwa nao akapaniki. Nikamwambia kwani unaonaje? Akasema yuko hapa, yuko macho wazi, yuko mdomo wazi. Nikamwambia hapana, si hata kuna kuzirai. Akaniambia hapana, huyu mtu yuko wapi? Akasema wamemleta ndani. Sisi ile haraka haraka tukatoka tulikotoka, pikipiki tukachukua, tukafika. Kweli tumekuja tumemkuta yuko hapo ndani. Amekaa kwenye kiti. Nikarudi, alikuwa amekaa hapo ndugu yangu, nikamwambia mbona amekaa kwenye kiti? Akasema mimi paka nitoke kule kwa sababu sana Yesu alikuwa anamtafuta. Kwa hiyo wakati wanamleta, wamembeba kwenye mkokoteni, sasa wanamleta. Yeye amekutana na mama mmoja. Yule mama akamwambia, mfate fulani, mbona wamembeba na mkokoteni? Maana watu wameshazoea na lewaga. Kwa hiyo walijua ile amefanyaje? Wamejua amelewa ndo analetwa. Unaona? Kwa hiyo ni huku chini. Kwa hiyo dadangu paka atoke aje afike hapa. Amesema nimeingia ndani nikamwangalia, mbona ndani ya yuko na huyu mtu nimeambiwa amefanyaje? Ameletwa. Kumwangalia kitandani kamkosa. Kaingia wapi? Kaingia na maana hapo palikuwa hata pazia ndo ameiweka hapo hivi. Anasema namwangalia mtu kakaa. Unaona? Kwa hiyo amekaa, yuko mdomo wazi, yuko macho wazi. Na hii kitu kila mtu anaona, sio kwamba watu hawaoni. Sawa? Watu wamemuona anavyochukuliwa, watu wanamuona na walokuja kumchukua ni ndugu zake. So watu baki, labda ungesema hata ni watu baki, unasema yeye. Na chanzo anasema ni ndizi, na ndizi yenyewe ni hii hapo. Unaona? Hiyo ndizi hapo hiyo. Hiyo ndizi ndio amemleta nao, amepakiza kwenye mkokoteni na ndizi yake hii hapo. Unaona? Kwa sasa hapo ndo ile sasa nini tumefika tukasema hivi, polisi imekuwaje? Wakasema balozi na sijui ni shemeji yake, sijui ni kaka yake ndo wamefanyaje? Wameenda polisi kwenda kufanyaje? Kwenda kutoa taarifa. Sisi muda tumefika hapa ilikuwa ni kwenye muda wa saa 6 hivi kasoro, saa 6, saa 6 kasoro. Unaona? Na sisi tumemuuliza watu tunawajua, amesema yeye. Kasema anawajua hata huyo alikuja kumchukua ni mtu anamjua, maana anasema ni kaka yake, mtoto wa babake mkubwa na huyo marehemu. Yaani babake huyo marehemu ni mdogo, huyu alikuja kumchukua ni babake mkubwa. Haya, hapo utasemaje? Hebu tuongeni tu kweli, sawa? Twendeni mbele turudini nyuma. Ndizi si huyu kaka umeona migomba yote ama ndizi yote ni ndizi zake. Zote hizi hapa ni za kwake. Nyumba hii hapa ni ya kwake, nyumba zake za wapangaji zile kule, unaona. Na hiyo ndizi unaambia kama kukatwa, imekatwa bomani, haijakatwa sehemu labda kusema labda sijui kwenye nini, maana si wameacha maboma yao na baba wana mama kwa maboma yao. Kwa kama labda basi alitoka akaenda kukata kwao ndizi, utasemaje sasa? Haya, yote tisa tujakata, si ndio? Wamesema wanaenda kumwadhibu anakunywa pombe. Si ndio Arusha anafanyaga kwenda kuadhibu. Wameshamwadhibu, wameona sawa wamemwadhibu imetosha. Kwa nini walimleta hapa, kwa nini singempeleka hospitali? Sio litakuwa mpeleke hospitali? Wampeleke hospitali jamaa, mtu hali yake imekuwa ni, au wampeleke polisi, polisi pale apeleke hospitali. Walikuja wakamwacha hapo wakaondoka. Na alomleta na mkokoteni, sio yule alikuja kumchukua. Kwa yule walivyoona vile wakamtuma mtu mwingine ndo akaja akamleta akamrudisha hapa hivi. Haya, hapo sasa tunaongea nini? Au tutasemaje sasa? Wanaona paka analetwa, watu wanaona tena, watu wanamwambiaje mke wake? Wewe uko huku. Mbona fulani kule ameletwa na mkokoteni? Sasa naendo alikuwa anazunguka huko anafanyaje? Anazunguka kumtafuta, kaenda paka kwao, amemkuta hayuko. Kaletwa kaja kaiko hapo. Ndo kama hivi na maskari ndo wamekuja wamemchukua hivyo basi.